Unaweza mshikia.
Bora tu atagware.
Bora tu hata we.
Hajakula kakitu.
Bora tu atagware.
Naweza pata hata maziwa akunywe apate nguvu.
Tushikilie mkono.
Acha kwanza tumalize.
Tushikilie hii mkono.
We, jikaze tu, jikaze tu madhe,
Tuko tu na nguvu.
Shikilia na nguvu, muonyeshe, mwambie angalie.
jikaze tu. Jikaze tu ni mali ya.
Jikaze tu
Angalia hapa.
Unaona chenye tunafanya? Sorry.
Inua macho uangalie.
Acha tu.
Kama ni title deed ndio hii mzuri.
Bibi ndio huyo.
Iko kwa jua.
Akuje asaini, mimi pia nimsainie. Akuwe free kufanya kazi yake.
Guys, mnaweza angalia hii title deed ndio hii.
Iko na title number.
Iko title number iko nayo na namba ya shamba nimeona iko nayo hapa.
Yeah.
Hope kama umeiona vizuri, si imeonekana? Inaonekana vizuri sana. So msikuja kusema ati ni vitu zingine tumewa. My fans, hope mko poa na wale wote ambao mko ndani, wale ambao wote mnafuatilia story ya Rosie, by the way, na big up sana, nawashukuru sana. Tukianza na Mzee Koko, tukianza na Sara, tukianza na mimi, tumekuwa tukifuatilia story ya Rosie na mama yake na nani, venye vitu ambavyo anaendelea kufanyiwa. Please, kabla sijasahau, nilikuwa nisahau, kama huja subscribe, please remember to subscribe, to hit that button. Tukiendelea kufuatilia story ya Rosie, before sijaenda mbali, sinipee tu Sara simu wasalimia, sikuja kusema hajawasalimia.
Tunaweza endelea tu. Okay guys, venye tuko hapa hivi kwa issue ya Rosie tu mmoja na venye mamake ni mgonjwa.
Usalimia watu huko.
Ukiona huyu ni shosho yake, huyu ni sister mama yake, so ndo wana at least ndo wanamsaidia kwa mambo mingi, ndo wenye tulipata pale na ule brother yake mwenye ulipea pikipiki.
Yeah.
Unaona? Ndo wenye tulipata pale. So guys, tuendelee kusubscribe. Tukimbie huko Sarah J Official to watch. Pia mtapata more updates about Mzee Koko. Yeah.
Okay, basi nilikuwa nimesahau my good fans, my good fans. Fikeni pale kwa channel ya Sara. Sara inaitwa ni Sarah J Officials.
Sarah J Official. Ile Sarah J TV ile iko na shida. Kuna shida ilipatikana nayo, so huwa si upload, sifanyi hizo ma loyalty test, niliacha kwanza juu issue fulani, please. Nikaenda break.
Oh, Mzee Koko alimdirect Sara akafungue channel akuwe kwa pia update, maana sometimes mimi nakuanga busy. So ukipata kama Bonvia yuko, kimbia pale kwa Sara, muangalie juu mzee ameshambariki, ameshamtengeneza tu. Fikeni pale msubscribe, pia yake akiweka video mkawa wa kwanza pale kuingia pale ndani.
I hope venye tuko hapa hivi sitaki mambo na vita. Ikuwe ni shamba ya amani.
Mzee ameshatakaza hapa, so tumekuja hapa tujue ni nini kinaendelea.
Tunasemanga tu hivi.
Before sijaanza, wacha wajitambuliza kwanza wao ni akina nani ama vipi? Unajua kuna wale mafans wageni na hawajui, si ndio? Mambo shosho.
Nashukuru sana kututengenezea shamba yetu hii tupate kutibu mtoto wetu huyu
Wanakuita nani kwanza?
Zahara.
Unaitwa Zara? Oh, huyu ni shosho Zara.
Ako na jina supu.
Zara. Ni mpole tu, ni shosho mpole sana. Yeye ndiye ametudirect tukitaka kupigwa pale. Shosho akasema hapana.
Ana maneno.
Ana maneno, mbona mnataka kupiga hawa wageni wamekuja kwenye boma? So huyu ndiye alitukaribisha, ni shosho yake Rosie.
Ana maneno tu kabisa.
Okay, na huyu wacha chitambuliza kwanza. Mambo?
Safi sana. Mi kwa majina naitwa Adhiambo na hapa ndio nyumbani. Nashukuru sana kwa kuja kwenyu. Hata tulikuwa tunashangaa mtakuja lini ndio tuwajulishe hata mwenye shamba. Tulikuwa naye hapa na hata amefika kwa wakati huu. Amekuja kwa wepesi sana.
Oh, huyu ndio mwenye shamba?
Huyu ndio mwenye shamba. Sasa mtamuuliza 1 2 kulingana na mambo ya hapa na pale. Mimi mara nyingi huwa niko kwa shughuli za hapa na pale. Natafuta venye tunakula kwa sababu ya hii matatizo tuko nayo.
Msijali.
Ya, lakini wasijali.
Lakini msijali kama mzee Koko alishafika huku na anafika.
Sawa shosho, msijali.
Unajua mzee si rahisi anafikanga kwa boma. Sio ni mtu ambaye anatumwa na anakuja. Akikuja analeta amani, anatoa shida zote, ama ni aje Sara?
Ya, ni ukweli.
Watu wameshuhudia wengi.
Hizi kuna jua kali lakini tunajikaza.
Kuna jua kali, but sasa tukiwa kwenye mission lazima tufanye venye mzee anatuambia. Sisi tumetokea tuwasaidie, tuone itakuwa aje. Mambo mama?
Poa.
Wanakuita nani wewe?
Naitwa Terry Wahaya.
Terry Wahaya. Jina ngumu.
Hilo ndio jina langu. Na hapa ni kwangu.
Oh, na hapa ni kwako. So, oh, tunashukuru sana kwa kutukaribisha.
Nimewakaribisha.
So umetupigia simu, ulituambia hii ndio nyumba umepata yenye iko kwa imeisha.
Eh.
Oh, iko aje shamba? Iko mzuri ama iko aje? Hebu tueleze.
Hiyo shamba haina neno, iko vizuri. Hata hiyo nyumba
Haki asikuwa anasema hivi BonVee tupatane tena na vita.
Hapana, hii shamba ni yangu, hii nyumba ni yangu, mimi ndio nilikuwa nimeanzisha, but sasa kulingana na ulemavu wa pesa nimeshindwa kuimaliza. Sasa nikaona niuze angalau hata nipelekee watoto shule.
Ona. Na kuna baba watoto?
Baba watoto alifariki ni kitambo, miaka 10 imeisha.
Oh, pole pole pole. Sasa hii ndio nyumba umesema at least wakiez, ni room nne. Oh, home. Na hivyo umesema hii nyumba haina tatizo yoyote.
Haina tatizo lolote, hata niko na title deed yake.
Title deed yake uko nayo?
Ndio hii.
Eh. Unajua tusikuje maana tunakuja kufanya vitu tupate tumefanya vitu zenye
Hata tuliomba sana Mungu atujalie tupate title deed. Juu tulijua tukikosa title deed tunaweza nyang'anywa hii shamba na hali yenye tuko nayo hii kuwa njema. Mungu tu amejibu maombi.
Ni Mungu amejibu maombi.
So in case of anything tunaweza iendelesha tu hivyo tumalizie.
Na hii nyumba inaweza endeleshwa tu ama unajua kuna watu wengine hawezi taka, wanaweza sema mimi nataka matofali yangu, mimi nataka sijui nini. Inaweza kuwa aje? Mnaona inaweza kuwa aje?
Tuna hiyo mpango ili tupate pesa tutafute matofali tuendeleze.
Matofali haina shida tu, mzee atawasaidia.
Na si hata matofali siko kwa Rosie.
Matofali ile yenye iko kwa Rosie, ile matofali yote mzee ataivuta.
Rosie alinunua na hiyo mchanga. Iko hapa hivi, kitu iko hapa hivi, sisi ni kununua tu simiti na kupeleka Mama Rosie. Na unajua inafaa Mama Rosie ingekuwa vizuri asign juu shamba ni ya mtoto wake. Huyu na huyu hawezi sign. Utajua ni nini inaweza tokea.
Mama Rosie atasign na baada atawekwa kwa nini?
Juu huyu hayuko sure kama shamba ni ya Ni ya unaona.
Ni yake.
Mwenye shamba ndo inafaa sign. Sasa mi ningeweka hii shamba iko hata kama Mama Rosie akufe, akufe akisaini hii shamba.
Akufa akisaini hii shamba. Oh, hata mtoto wa Rosie atakuwa hata bado hata ni mzuri sana maana mtoto wa Rosie hata akaweza pata makao juu ni kijana, unajua ni mtoto wa kijana.
Ndo aanze kuenda hosi sasa. Eh, tulishamchukua.
Tulishamchukua.
Anaweza kaa huku.
Sasa anaweza kuwa huko nyumba ikiendelea ijengwe, at least mambo itakuwa mzuri sana, ama ni aje, si ndio?
Kweli kabisa.
Hapo iko sawa.
Naona mmetusaidia sana.
Na ule brother Rosie mbona haijampata leo?
Wale wamesema juu niliuliza watu wengine akasema hawaamini juu pia wao wanakunywa.
Oh.
Sasa ndio maana wakutaka wakuwe kwenye hii mambo, maana unaweza anza kuleta furugu, mbona wao nini nini, na waweke sign.
Si ndio?
Unajua si kitu ya 1 plus 1. Kupeana hiyo title si kitu rahisi. So ile kitu wao walikuwa nataka, sisi tulimuuliza umepata mahali kama huko ni kuzuri, mko satisfied na hii place?
Tuko sawa kabisa. Hata huyo mama ni anaelewa pia shida zetu. Tulimwelezea matatizo yetu, akasema ni sawa, mimi nitawapea title deed na tukiishi tuishi kwa amani. Akasema sisi hatupendi vurugu, tunaishi kwa neema ya Mwenyezi Mungu.
Na ni kweli. Sasa sijui sasa itakuwa aje? Manake sijui tu Sara tutaanzia wapi? Itakuwa aje?
Naona mi idea ningetoa. Tulete Mama Rosie ndo asaini. Hebu angalia kwanza kama ni it is title deed ama ni vitu gani.
Hebu tuangalie kama ni title deed ndio hii mzuri. Iko kwa juu.
Akuje asaini, mimi pia nimsainie. Akuwe free kufanya kazi yake.
Guys, mnaweza angalia hii title deed ndio hii.
Iko na title number.
Iko Title number iko nayo na namba ya shamba nimeona iko nayo hapa. Hope kama umeiona vizuri, si imeonekana? Inaonekana vizuri sana. So msikuje kusema ati ni vitu zingine tumewapea. Ndio hii. Mimi nafurahia sana, mimi nafurahia sana. Kuna wale fans wanasema Rosie apate haki na mtoto wake aweze kupata mahali alikuwa anaishi.
Kweli kabisa.
So nyinyi kama mlikuwa mnaongea hivyo, mzee pia yeye alikuwa ametangulia mawazo tu akisema huyo ni malaika wa Mungu.
Mtoto wa Rosie.
Alisema alisema ni malaika inaweza msaidia nini kwa ile pesa.
This place inaweza msaidia. Shosho, wewe unasema aje kama shosho ya Rosie? Unasema aje?
Nafurahi tu na mimi ninaongea hiyo ni mzuri sana.
Usinyamaze sana. Pia unasema
Tumalizie
Mmalizie nyumba.
Na tupeleke mama
Unajua mama amekuwa na stress, ndio maana roho yake iko mbali, ako na matatizo mengi mpaka hata huwa amechanganyikiwa, ajui hata aseme nini.
Mama hospitali.
Kila jambo huwa amesema tu Mungu mwenyewe amsaidie, ama hata alikuwa ameamua atafute serikali ikuje imninio.
Imsaidie hapa.
Kulingana na hiyo maombi yake amebahatika, amepata mahali pazuri. Hapa hakuna shida.
Hapa hakuna shida yote.
Haina shida yoyote.
Hata unajua BonVee, mimi sitaki mkuwe mmetuleta kwa shamba yenye iko na mambo tena.
Haina mambo yoyote.
Unakumbuka ile shamba venye after mzee, after ule mama wa nyumba ya red kuuza hiyo shamba. Uliona vitu
Hapana, hii shamba yangu haina shida yoyote. Mimi mwenyewe nimetoa, mzee wangu alikufa, watoto nimeshindwa venye nawalipia school fees. Sasa nimeona niuze hapa mahali kidogo angalau watoto waende shule.
Na tungeleta jirani ya agree.
Jirani wako nitawaita.
Jirani wako. Sasa jirani, hata jirani haina shida.
Ama
Hii ndio jirani, huyu ndio kila kitu.
Huyo ndio kila kitu.
Unaona hii? Hii ndio kila kitu.
Hii ndio imebeba kila kitu.
Sasa hata majirani wakikuja hapa wao watakuja tu kuleta wingi tu bure.
Kwanza first of all, hao majirani wanaweza kukuruka. Mungu mwenye ametufungulia njia ametosha.
Unajua hata venye mzee alitudirect, yeye alisema hata watu wengine wasikue. Ule mnunuzi, ule mwenye anauza akuwe na sisi tukue.
Umeona mama, tumepata hii nini ya shamba ya hii
Mama, unajua kusoma hiyo kweli?
Shamba hapana.
ni ya shamba.
Anajua kuangalia vizuri ama kuna jua mingi hata aona.
Jua mingi hata ona, unaona?
Ndio hii, unaona hii?
Sawa, naiona.
Ndio tupate vizuri, msichana wako
Ndio tupate vizuri.
Asante.
apate na mjukuu shamba.
Mjukuu na
Wangu shamba
In case of anything mtatuambia.
ni watu pamoja.
kijukuu yake. Huyo sio mjukuu, ni kijukuu.
Kijukuu ya mahali ya kuishi.
Kijukuu yake aweze kupata mahali, unajua ndio mahali pa kuishi, si ndio shosho? Sasa kitu yenye tunafanya, so sijui kama Mama Rosie kama ni mzuri, if kama ni mzuri, kama angekuja assign hii kitu.
Wamshikilie hata kama ni kusaini asaini.
Kama ni kusign assign na Rosie mahali popote huko, hope unaona venye kazi inaendelea. Pia si hata Rosie peke yake, watu ni wengi pale nje, watu ni wengi by the way, watu wanapiga simu kutoka mbali sana, from Australia, Canada, UK, Germany. Watu wako na shida wengi, na sasa watu wako na shida wengi, wanasema oh, sijui BonVee, sijui mzee alisema tusaidie nini nini.
Wa.
Simu zinakuja ni mingi ambazo siwezi kapokea, lakini kama unanipigia simu mara moja na sijachukua, please tena rudia kunipigia simu, si ndio? Maana unajua si pia sisi tukiwa kwenye mission si tunachokanga, kwenye mission tunachoka, na ndio maana mzee akamwambia Sara,
Unapata. Kwanza mimi nimechoka guys, we, I'm tired.
unaona mpaka Sara amejifunga sweta kwa kichwa, ndio maana yake mzee akamwambia Sara,
Kuna jua kali hata nahurumia mama. Aende ama asimame tu tumalize.
ngojea kwanza, shosho ako very strong, hii ni chuma ya zamani.
Namhurumia juu ya jua.
Tumalize.
So unaona
Sawa, amesema tumalizie.
Madha amezoea shida zake.
madha amezoea, so ndio maana mzee akasema Sara fungue channel. Kiini cha Sara kufungua channel, mission iko juu. Kama mimi nashughulikia watu hapa kwenye mission, Sara pia yako hapa. So hiyo kitu ikikuwa hivyo sinaweza kuwa mzuri. Kama mkitoka hapa tena mkifikia kwa Sarah J Official, Sarah J Official. Sarah J Official. Sarah ikiwa na Sara iko na H Official.
Yeah.
Iko hapo tu ndio amefungua juu ya tulikuwa pale milimani, mzee akamuonekania akamwambia Sara, saidieni watu pamoja mkiwa na BonVee, maana naona umeanza kutii hamli. So Sara tuko hapa naye kunisaidia, yeye ndiye alinileta hapa kumtafuta Lucky. Nashukuru sana kwa ile Sara, kazi mzuri. Sijui Sara nitakuja kukupea hadi hata kama watu watasema wewe ni kichwa ngumu.
Guys, mi si kichwa ngumu.
Lakini Sara anakuanga kichwa ngumu, lakini huwa anafanya kazi.
Ona, eka hii nini hapa ndani ndio at least ndio sign.
Weka hapo ndani, weka hapo ndio at least ndio tukaweza mamake sasa sijui atakuja, si ndio?
Itabidi lazima umlete.
Sasa si mwende mumuleta at least akakuja akaweke sign, na nyinyi mweke sign.
Lazima umlete. Tuende tumlete. Ama okay.
Ah, si wacha waende wamlete, si watamshika hivi side moja na side.
Oh.
Shosho aenda mumleta ama atakuangusha chini. Okay, wacha aenda akamlete tuone itakuwa aje.
Wa at least akamake kusign.
Hmm?
At least akamake kusign.
At least akaweza kumeka kusign.
Kuna jua ni kali.
Jua ni kali. Fans tunashukuru sana, tunawapenda sana kwa ile support ambayo mmetupea manze. Rosie amepata haki. Wewe mwenye uko pale nje unalia unasema ati Mungu hawezi kusaidia. Mungu ndio nani? Ikisema leo ni wewe, leo ni wewe. Unaona? Ikisema leo ni wewe, leo ni wewe. Ikisema kesho ni wewe, kesho ni wewe. Huwezi jua, sio kila wakati utakuwa unanyanyaswa. Ama ni aje Sara? Yeah, si kila wakati utakuwa umenyamazwa.
Aki acha nimshikilie. Ah ah.
Pole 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 pole. Akiamua kuingia. Guys, hapa nje watu ni wagonjwa. Hapa nje watu ni wagonjwa na ndio maana tumeamua kumleta ye mwenyewe.
Hata asign tu na hii mkono, si ndio? Ah ah, jikaze tu.
Hajakula tangu jana.
Jikaze tu.
Mumweka chini akae.
Ah, hapa ni kwa juu.
Atashika kalamu.
Anaweza kaa pale.
Eh?
Hata tumweke kwa kivuli.
Kwa kivuli hapa. Kaa tu, jikaze tu, jikaze tu. Jikaze tu, ni mali ya msichana.
Dadangu amegonjeka muda mrefu.
Sawa, weka tu chini.
Tetemeka.
Hata ni wewe unasaidia.
Kaa chini.
Jikaze tu.
Unajua, acha nikwambie, lazima aweke sign hapa.
Lazima aweke tu sign.
Eh, lazima aweke.
Na mkono inatetemeka.
Sijui kama atamake kushika kalamu.
Mshikie vizuri, mshikie vizuri.
Tu kalamu, weke tu kakitu, tujue tu ni saini yako.
Jikaze tu. Ana sign wapi?
Mpe, muonyeshe mahali ana sign.
Ana saini hapa chini, signature iko hapa.
Saini hapo.
Jikaze tu. Land register.
Eh, shika hivi Sara. Shika hivi kwanza nikaleta hiyo.
Jikaze tu. Akiwoye. He he. Ona. Unaweza mshikia Bora tu hata we.
Tu atagware. Bora tu atagware.
Unaweza pata hata maziwa akunywe apate nguvu.
Acha kwanza tumalize.
Mkono. Tushikilie hii mkono.
Jikaze tu, jikaze tu mama, Jikaze tu.
Na nguvu.
Jikaze tu, ni mali ya.
Mwambie angalie.
Jikaze tu.
Angalia hapa.
Unaona chenye tunafanya? Sorry.
Inua macho uangalie.
Acha tumshikie hivi. Jikaze tu we.
Hawezi hata kuangalia.
Hata hii kwanza hii kidole imekataa hata kunyoroka. Jikaze tu mama. Ni mali ya msichana wako. Unaona?
Eh, ni yake.
Tu ndio tufaulu dadangu. Hapa tusipofanya hivyo.
We. Ajikaze tu.
Juu hata babaka angekuja hapa angeweka sign.
Jikaze tu.
Pia yeye ni mlevi.
Eh, si at least hivyo iko sawa.
Iko sawa.
Guys, sisi tunapiga na tunashukuru Mungu sana.
We. We.
Tunashukuru.
BonVee.
Yes.
Pia mimi nimsainie.
Acha hapa.
Eh, pia wewe sign pia huyu asign, kila mtu atasign hapo.
Eh, sign hapo sasa.
Sijui kama
Na sasa si ilifaa hata tungeita mtu kama jirani wakuja wasaini wakipeana wakiona.
Mimi wasipendangi majirani. Majirani ndio
Udaku.
Si ndio nimekuambia?
Wataanza kuweka vitina.
Si nimekuambia
Majirani ni wabaya na huyu pia wao wasaini, kila mtu asaini hapo. Angalia kila mtu mahali.
Shosho, si msichana, si mama yake ndo angesaini, mama ya huyu.
Wacha wasaini wote. Si kuna saini tatu hapo.
Oh, ni saini tatu.
Eh, ni saini tatu ambazo zinafaa kusainiwa.
Pia shosho asaini pia.
Eh, pia shosha saini. Eh, so, aonyeshe shosha mahali anasaini.
Akiwa Muonyeshe tu. Bora tu umeweka tu.
Mm?
Eka tu mzuri, eka tu mzuri, ongezea. Bora tu umeweka.
Mamake naye ako wapi?
Ni hivyo tu, huyu ndo mamake, huyu ndo mamake mwenye anamlinda.
Eh, mamake mwenye anamlea.
Eka ndani. Sasa tutafanya tuite pikipiki.
Sasa sijui kama mtafanya aje.
Title deed ndio hii nimekupea roho safi, haitasumbua tena siku ingine. Hiyo shamba ni yako.
Sasa mimi ndio nitaweka tu
Sijui kama
Mungu akubariki.
Sijui kama Sara tunaweza fanya maombi.
Hapana, hapa acha mzee Koko mwenyewe atakuja afanye maombi na siku yake.
Eh?
Acha mzee Koko atakuja kufanya maombi na siku yake.
Hapana.
Akifanyia maombi Mama Rosie. Kumbuka Mama Rosie inafaa tumpeleke hosi. Rosie inafaa tumjengee nyumba, Mama Rosie inafaa tunini, Mama Rosie inafaa apone. At least aone title deed yake. Unajua ame nini? Ame sign tu hii kitu. Unaona, elewa hali kwa kutojua
Kwa kutojua anafanya
Mimi kama dadake mpaka nishukuru Mungu kwa yale Mungu
anafanya nini. Unaona, si unaona hadi ameegemea huyu.
Mimi kama dadake
Wewe
So mi
mpaka nishukuru Mungu kwa yale Mungu ametuonekania ili tu kwa sababu ya hii title deed. Tumeshukuru Mungu.
Yeah. Okay, na kuna watu ambao wanawatazama, mnawaambia aje safari imekuwa rahisi ama imekuwa ngumu?
Hii safari yetu imekuwa ngumu, tumejaribu sana na Mungu ametusaidia. Hata kufika kwenyu hapa ni neema tu. Nashukuru hata mama mwenye boma, mwenye shamba amekuja na mkampata, ilikuwa tu neema tu imetosha.
Oh. Okay, ni sawa basi, pia sisi tumeshukuru sana venye at least tumekuwa tuking'ang'ana na nyinyi nini mambo hapa na pale. Unaona venye tunafika pale kwa boma tunataka kupigwa vita. Unajua obvious kwa boma kila mahali kuna kuanga na vita, lakini mkiamini Mungu, kama mzee sisi tulikuwa hata mko mnajua kama tunakuja, si ndio?
Acha ashikilie.
Hamuko kwa mnajua ni nini ambayo inaenda kutokea juu mmehangaika masiku mingi, lakini nao Mungu amewaonekania na afadhali sahii at least hata mtoto wa Rosie anaweza pata mahali anaweza ita kwao.
Si ndio? Hii nyumba acha kwanza mama yake apone ndo tuone venye tuta
Mama yake sasa kitu atafanya, atapelekwa hospitali. After kupelekwa hospitali ndio tuone itakuwa vipi, si ndio? Sasa Sara, kitu tutafanya, sijui sasa mtamrudisha ama itakuwa vipi, si ndio?
Tumrudishe.
Eh,
Acha tuite, acha kamera cut. Tuite na hadi hata hii video tupost ama tusipost.
Hii video unajua sometimes watu wanataka kujua, watu wanataka kujua Mama Rosie amesaidika aje after hiyo furugu yote, wanakijiji kuleta shida nini, after Sara kwa wote
Okay, by then
Ni vizuri ikipostiwa ndio pia waone mwenye shamba vile
kudharauliwa, ni nini kilitake place, unaona?
Sawa.
Eh,
ametusaidia.
Guys, tumebarikiwa tukapata hii nyumba, tutaimalizia.
hii nyumba afadhali
At least tulipea huyu mama 300,000. By that hujamwambia. Tulimpea 300,000 kwa zile 70K zenye waliuza shamba. Kuna zingine tena walikuja huyo mama wakakuja wakaongezea kitu kama 150. Hivyo hivyo tumesanya sanya tu kidogo kidogo. Kuna wale mafans wenye wamesupport, kuna mwenye alitumanga 40K, kuna mwenye alituma kitu kama 50, unaona hivyo hivyo tu guys.
ndio ya
We kama hukusaidia, but there is no any problem, but kwa ile maombi yako at least tumepata so that Mama Rosie apate pia haki yake. Even if hata kama hata wewe ukiwa Gulf pale na uko na shida, tutasimama na wewe kama mwenzetu.
Team Strong supportiana.
Amechoka, tumsaidie.